Sawa. So nitafanya screen sharing dakika moja.
Ah, okay, it's better. So I have to.
So hapa tutajifunza kazi zetu. Okay.
Kazi zetu. Okay.
Okay, so A ni nini?
E ni mpishi.
Mpishi. Mpishi kwa Kiingereza ni
Cook.
cook. Okay. Na B?
Na B is mhudumu.
Mhudumu. Mhudumu nambari gani?
Na nambari 29, 29.
29, mhudumu. Okay, vizuri. Nambari ya C? I mean,
Nambari ya C is ni karani nambari 24.
karani 24. Okay, sawa. 24 karani. Karani kwa Kiingereza anaitwa
Secretary.
secretary, yeah, or clerk. Clerk, secretary. Aha, D
D is mhasibu nambari 1.
nambari 1. Mhasibu ni kwa Kiingereza accountant.
Ni accountant.
Accountant, sawa.
Yeah.
Ndio. Herufi ya E
E ni mwana wa sayansi nambari 23.
23, mwana sayansi, scientist.
Mwana sayansi.
Mwana sayansi, scientist.
Yeah.
Halafu F
F ni daktari nambari 11.
sawa. Halafu herufi ya G.
G ni muuguzi nambari 19.
Muuguzi. Muuguzi kwa Kiingereza anaitwa
Is a nurse.
nurse. Okay, nurse.
Yeah.
Alafu herufi ya H
H ni daktari wa meno nambari 10.
nambari 10, vizuri. Herufi ya E
Herufi ya E ni daktari wa wanyama nambari 28.
sawa, vizuri. Herufi ya J
Herufi ya J ni mwana akilojia nambari 3.
nambari ya 3, vizuri.
Nambari ya 3.
Herufi ya K
Herufi ya K ni msuka nywele nambari 16.
nambari 16, vizuri. Herufi ya L
Herufi ya R ni mshonaji nambari 26.
26, vizuri sana. Herufi ya M
M ni mchezaji mpira nambari 15.
nambari 15, mchezaji mpira, vizuri sana. N
N ni dobi.
dobi. Dobi ni mtu
Dobi, I think it's the person who work at home.
anayeosha nguo. Mtu anayeosha nguo na kupiga pasi anaitwa dobi.
Aha.
Laundryman, labda laundryman.
Dobi. Okay, laundry. Okay.
Herufi ya O.
Herufi ya O, mwalimu ni nambari 27.
Saa 27, mwalimu. Herufi ya P
Herufi ya P ni mchoraji nambari 5.
nambari 5. Okay, vizuri sana, mchoraji. Okay. Herufi ya Q.
Herufi ya Q ni mwanamuziki nambari 18.
Sawa, vizuri sana. Herufi ya R.
Herufi ya R ni mwimbaji nambari 25.
Sawa, vizuri sana. Herufi ya S.
Herufi ya S ni Ni mwigizaji nambari 2.
Nambari ya pili, mwigizaji. Okay.
Ya pili.
So mwigizaji kwa Kiingereza tunaita nini?
Ya pili. Actress, actor, actress, actor.
Actor. Actor or actress.
Yeah.
Mwigizaji. Okay.
Yeah.
Herufi ya T,
Herufi ya T, mwanaanga nambari 6.
mwanaanga. Nambari ya 6, mwanaanga. Okay, vizuri. Astronaut, mwanaanga.
The astronaut. Yeah.
Astronaut. Okay. Okay, herufi ya U,
Herufi ya U ni polisi nambari 21.
nambari 21. Okay, vizuri sana. Herufi ya V,
Herufi ya V, mzima moto nambari 13.
nambari 13. Okay, vizuri, mzima moto. Aha. Herufi ya W,
W ni rubani nambari 20.
nambari 20. Okay, vizuri. Herufi ya X,
X ni muzaji nambari 22.
22. Muuzaji kwa Kiingereza ni kama
Seller.
cashier, cashier, seller, sawa. Seller, muuzaji, business man. Okay. Herufi ya Y,
Y is mkulima.
mkulima. Okay, vizuri sana. Mkulima ni nambari gani?
Is who work on the field.
Yeah, farmer. Farmer, mkulima.
Na shamba, mashamba.
Mkulima nambari ya 12.
12, yeah.
Nambari ya 12. Vizuri. Herufi ya HD.
Z. Z.
Oh, Z, yes, Z, sorry.
Z is ni mvuvi nambari 14.
Mvuvi. Mvuvi ni nani kwa Kiingereza?
Fish, the person who does the fishing,
Fisherman, fisherman.
fisherman.
Mvuvi. So herufi ya Z ni mvuvi.
Yeah.
Okay. Herufi ya HD. HD ni nani?
HD ni seremala nambari 8.
Hapana. Huyu si seremala.
Si seremala.
Seremala ni KQ.
Carpenter.
Carpenter ndio. Lakini seremala ni KQ, nambari ya mwisho. Seremala.
So is Mwashi.
Hapana, mwashi ni TZ. Mwashi.
TZ. Iko msanifu ujenzi.
Ujenzi. Msanifu ujenzi ni archaeologist.
I guess
Architect, architect.
architect, builder.
Architect. Yeah, anachora mipango ya nyumba.
Builder.
Anachora nyumba, mjengo wa nyumba. The plan, mjengo, the blueprint.
Okay.
Anatengeneza mjengo wa nyumba, anachora mjengo wa nyumba. So architect ni nambari ya msanifu ujenzi.
Architect.
Okay. Alafu TZ ni
TZ ni seremala
seremala, sawa.
nambari 8.
Hapana, TZ ni mwashi. Mwashi. Anasema mwashi.
TZ ni Mwashi.
Mwashi, builder, missionary, masonry kwa Kiingereza, people who build houses, call them mwashi, builder.
Yeah, the master.
Okay. And then lastly KQ kama Kenya Airways,
KQ is seremala.
seremala, carpenter. Unaona mbao hapa, kuna mbao, this is wood,
Okay.
anakata mbao. Kwa hivyo huyu ni seremala ambao ni nambari ya 8, carpenter.
Anakata mbao. Anakata mbao. Okay. Oh, I put it was confusion.
Sawa. Ya mwisho mwisho pale ilikuwa confusion.
Yeah.
Okay. Dakika moja. So tuende katika Dakika moja. Okay. So kamilisha sentence.
This I didn't get.
Ah, hukupata. Ilikuwa katika Skype, no? Ama
I got twice the same jobs.
okay, subiri kidogo.
The same.
Okay, subiri. Okay, sawa. So taratibu za kila siku.
Okay. Mm-hmm.
Everyday routines, okay.
Yeah.
So match the frequency adverbs to the correct picture. The one that is full, it means the most frequent.
Mm-hmm. Is daima. Yeah.
Daima, okay.
Daima.
Alafu
Mara nyingi.
mara nyingi, okay, sawa, many times. Alafu
Mara nyingine.
mara nyingine ni sometimes.
The third, sometimes, yeah.
Sometimes hapa third. Alafu
Yeah. Nadra,
nadra. What does nadra mean?
rare.
Rarely, okay.
Yeah.
And then lastly,
And lastly is kamwe, never,
kamwe, never. Okay.
which is never. Yeah.
Okay. So let's look at the routines of Emma. And so first mention the time on the picture and then the action.
Mm-hmm. Yes.
Okay.
Okay. Mm-hmm.
Go ahead.
Okay. So saa 1:45 Emma ameamka.
Okay, so habitual, make it habitual.
Ameamka. Yeah.
So Emma huamka. Huamka. This is the verb.
Ameamka.
No, huamka. Habitual. It's something that he does every day.
What is the?
So Emma
Yeah, of course. Why I put me? Me is what?
May is present perfect.
Who? Ah, yes, you are right. Yeah, I put everywhere who me, who amuka. Yeah, of course. Who amuka, yeah.
So Emma, okay, dakika moja.
Okay. Emma huamka.
Emma huamka saa 1:45 ama saa 2 kasorobo. Sawa, saa 2.
Yeah.
Oh, so huamka is single M.
Yeah.
Okay, sawa. Endelea. Saa.
Okay. Saa 1:50. Emma huoga.
Kuoga. Okay. Kuoga manake nini? Kuoga.
Kuoga is to wash, to take the shower, to shower,
To shower. To shower. Kuoga is to shower.
shower, yeah.
Kuosha is to wash. To wash maybe hands, kuosha mikono, but to shower is kuoga.
Kuoga. Ah, okay. Mm-hmm.
Next.
Next, saa 2 asubuhi, Emma huvaa sare ya shule.
Ah, brilliant.
Huvaa.
Huvaa sare ya shule.
Ya shule.
Fantastic. So she wears uniform.
Mm.
Okay.
Yeah.
Okay, very good. Okay, vizuri. Next picture.
Next is saa 2:10 asubuhi, Emma hula.
Hula. Hula nini? Emma hula nini?
Hula breakfast, which is I forgot breakfast.
We call it kiamsha kinywa, breakfast. Kiamsha kinywa. Hula kiamsha kinywa. So
This is complicated. I didn't thought about even.
no. Okay. So maybe if you can remember Chakula cha asubuhi, morning food. This is easy to remember.
Chakula cha asubuhi. Okay, chakula cha asubuhi.
Chakula cha asubuhi. Okay, nice. And then halafu
In Portuguese is matabishar. I was thinking about matabisha, but is nothing to do.
matabisha. Okay.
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 Saa 2 na dakika no, 40, but 20 asubuhi.
Dakika. Aha. Aha.
This is kupika something. Let me read. Hupiga mswaki.
Sawa, Emma.
Emma hupiga mswaki.
Vizuri sana. Emma hupiga mswaki.
Hupiga mswaki.
Okay. So is this right? Hii ni sawa kupiga mswaki baada ya kula ama kabla ya?
Aha.
Ni sawa? Oh, sawa.
Ni sawa.
Okay. So watu wengine, some other people hupiga mswaki kabla ya kula, before eating, na wengine hupiga mswaki baada ya kula. So kabla means
Baada ya kula ni vizuri.
baada ya kula. Okay. Sawa. Okay, halafu endelea.
Saa 2:30 asubuhi Emma huenda shuleni,
Huenda shule. Okay, who goes to school.
shule,
Okay, so huenda means she goes to school. Huenda shule.
school.
Okay, vizuri. Halafu
Alafu saa 9:30 mchana Emma hurudi nyumbani.
Hurudi nyumbani. Emma hurudi nyumbani. Vizuri. Halafu
Yeah. Alafu saa 12, saa 12, comment ça s'appelle? Saa 12, I'm trying to find saa 12 jioni, no jioni,
jioni. Yeah, okay. Sawa, saa 12 jioni.
jioni, saa 12 jioni, Emma
Hula. Hula.
hukula chakula cha jioni.
So the verb to eat is irregular, so it drops the ku.
Hula, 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 hula chakula cha jioni.
Kula chakula cha jioni. Okay, vizuri. Chakula cha jioni. Vizuri. Halafu
Alafu saa 12:30 jioni Emma hufanya kazi ka nyumbani.
fanya kazi za nyumbani.
Ka nyumbani.
Okay, sawa. Fanya kazi za nyumbani.
Kazi za nyumbani. Za nyumbani wala ya nyumbani?
Za kazi nyingi kama ni oh, if it's one.
Ah, kazi za nyumbani.
Okay. Lakini here it looks like he's playing, with a teddy bear.
Yeah.
So tutasemaje kama she's playing? So Emma.
She's playing?
Yeah, she's playing. You can see teddy bear. Here she's doing homework.
Oh, okay.
Lakini hapa
That's what this was my confusion. So anacheza, hucheza, hucheza,
hucheza, just hucheza, she plays.
hucheza.
Sema hucheza.
Okay.
Okay, halafu
Halafu saa 1 jioni Emma hufanya kazi ya nyumbani.
fanya kazi ya nyumbani au kazi za nyumbani. Sawa. Okay, vizuri. So hufanya kazi za nyumbani.
Za nyumbani.
Okay, vizuri. Halafu
Halafu saa, this is jioni. Okay. Halafu saa 3 usiku Emma huenda kulala.
Emma huenda kulala. Okay, vizuri. Saa 3 usiku Emma huenda kulala.
Kwenda kulala.
Okay, vizuri sana. Hongera sana mama, umepita vizuri sana. Yeah.
Lakini
Okay, so the bottom part. So andika sentensi kamili, kamili Emma yuko wapi nyakati hizi? So where is Emma at this time?
Okay.
So wakati wa kwanza ni wakati gani? What time is it?
Saa 10:40 jioni.
So Emma yuko wapi?
Emma yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. So Emma yuko is at home.
Yeah.
Yuko nyumbani. Okay. Sawa.
Okay.
Saa halafu
Saa 12 jioni,
saa 12:30 jioni.
saa 12:30 jioni. What she's doing? She's playing. Okay. Emma anacheza.
Okay, anacheza. Emma anacheza. Halafu
Yeah. Alafu saa 7,
saa 1
saa 1 jioni Emma anafanya kazi ka nyumbani.
anafanya kazi za nyumbani. Sawa. Halafu
Alafu saa 11 na nusu,
mana saa 1, saa 1:30
saa 1:30 asubuhi, asubuhi, asubuhi,
asubuhi, ndio.
asubuhi,
Ndio, asubuhi. Asubuhi.
okay. Asubuhi Emma analala,
Amelala. She's still sleeping.
amelala,
Emma amelala. Still asleep.
amelala.
Amelala.
Okay.
Okay, vizuri. Saa 2 asubuhi Emma anafanya nini?
Saa 2 asubuhi Emma amevaa sare ya shule.
Anavaa, is wearing. So
Anavaa au amevaa?
anavaa, is wearing at that time. So anavaa sare ya shule. Is wearing uniform, okay.
Okay.
Halafu saa,
Saa 2:30 usiku Emma anafanya kazi ka nyumbani.
okay, vizuri sana. Halafu
Alafu saa 4 usiku Emma analala.
analala, amelala. She's already asleep.
Amelala.
Amelala. She's already asleep.
Amelala.
Emma amelala. Halafu
Amelala. Alafu saa 6:30 na dakika 20 mchana Emma yuko shuleni.
yuko shuleni. Fantastic. Yuko shuleni. So vizuri sana, umefanya vizuri sana. Okay. So sasa tutatizama familia ya The Simpsons. Okay, so hapa so tunaweza kuanza. So utatumia maneno haya katika majibu yako. Tumia maneno haya katika majibu yako. Okay? So habari
Habari, jina langu ni Bart Simpson, naishi Springfield, USA.
USA.
Hii ni familia yangu. US, huh?
Yeah, USA sawa. Hii ni
USA. Hii ni familia yangu.
so Bart ni huyu hapa. Huyu ni Bart.
Yeah, Bart.
Okay, sawa. So Homer na Marge
Homer and Marge ni wazazi wangu.
wazazi, wazazi.
Wazazi.
Wazazi, yeah.
Wazazi wangu.
Liza na Maggie
Wazazi hii hapa, wazazi imeandikwa
wazazi. Yeah, wazazi.
hii hapa, wazazi.
Wazazi wangu.
Lisa na Maggie.
Lisa na Maggie ni dada zangu.
Okay, vizuri sana. Dada zangu, dada.
Yeah, dada.
Dada zangu. Sisters. Okay.
Yeah, sister.
Herb ni
Herb ni mjomba wangu.
mjomba wangu. Okay, mjomba yuko wapi? Mjomba huyo hapa.
Mjomba. Yeah.
Mjomba wangu. Okay, vizuri. Okay.
Mjomba.
Halafu Pati,
Yeah. Alafu Pati ni shangazi yangu.
shangazi yangu. Okay, vizuri sana. Shangazi. Ili hapa neno shangazi.
Shangazi yangu.
Jackie. Jackie ni
Jackie ni nyanya yangu.
nyanya yangu. Nyanya kwa Kiingereza ni nini?
Grandmother.
Grandmother. Nyanya pia inaweza kumaanisha nyanya.
Nyanya.
Pia nyanya ni tomato.
Pia tomato.
Tomato.
Tomato. Yeah.
Tomato ni nyanya. Okay.
Yeah.
Okay. Margie ni
Ni mama yangu.
okay, mama yangu. Okay, sawa, Margie.
Mama yangu
Omar ni
ni baba yangu.
baba yangu. Okay. Abraham na Mona ni
Abraham ni babu.
babu na Mona.
Abraham na babu. Na Mona ni babu na nyanya.
Sawa, babu na nyanya. Okay, vizuri. Ling ni
Ni binamu yangu.
binamu yangu. Kwa nini Ling ni Mchina? Unaona Ling ni kama Mchina.
And
Chinese.
yeah.
Yeah. Kwa nini? Unajua kwa nini? You know why? Ling ni Mchina?
No, I don't know.
Okay. Yeah, mimi pia sijui. I also don't know. Kwa nini Ling ni Mchina?
Okay.
Okay. Aha. Habari.
Habari. Jina langu ni Homer Simpson. Hii ni familia yangu.
Okay, so Hammer ni huyu hapa.
Then Bart ni mvulana wangu.
Sawa, mvulana wangu, sawa. Mvulana.
Liza na Maggie, no, what is
Lisa, correct.
it? Okay. Lisa na Maggie ni bintu zangu.
Binti zangu. Binti manake nini?
Binti,
Binti.
daughters.
Daughters, okay, daughters, binti zangu. Okay. Hub ni oh, Marge.
Mke wangu. Marsh ni mke wangu.
Mke wangu, mke. Mke manake nini?
Mke. Wife.
Wife. Okay, sawa. Herb ni
Herb ni kaka yangu.
Herb ni kaka yangu, sawa. Herb na Homer ni kaka. Ling
Link ni mpwa
mpwa.
wangu.
Mpwa manake nini?
Mpwa.
Mpwa.
Nephew
Nephew or niece, I think niece.
or niece.
Niece. Niece, mpwa, niece. Okay, alafu Abraham na Mona,
Abraham na Mona ni wazazi wangu.
sawa, wazazi wangu, wazazi. Okay. Okay, bonus question. Wewe una mpwa?
Ndiyo, ninampa 11.
Mpwa wengi. Una mpwa wengi.
Mpwa wengi.
Hongera. Hongera sana. Hongera Mama Rosalie. Una mpwa wengi. One minute. Okay, so hizi ni jinsi za kupika. These are ways of cooking. Upishi, okay, cooking verbs, okay. So kukanda is to, how do you say that in English? To knead, to knead, okay.
Yeah, kana.
Knead, to knead dough, okay. Kukanda, okay. And then kumenya is to peel.
Okay.
Menya, to peel.
Okay.
Kukata is to cut, chop, chop.
Yeah.
Okay, kukanga is to fry.
Yes.
To fry, okay.
Okay.
So kukatakata is also to cut into small pieces. Kukatakata.
Kata, kata.
Kupaka is to apply. Let's say kupaka siagi, to apply butter on the bread. Okay. Tunapaka. Kuchanganya is to mix. Okay.
Mixed.
Kukoroga is to stir.
Yeah.
Stir. Okay. And then vuruga is to smash.
Mm.
Smash.
Okay.
Kamua is to squeeze. Okay. So kukamua ndimu, kukamua limau, squeeze lemon.
Akumua. Ah,
Yayusha is to melt. Okay.
okay.
And then chuja is to filter. Kata again is like to grate.
Ah.
Okay, to grate. Okay.
Mm-hmm.
And then choma is to barbecue or roast.
Oh, so nyama choma is
Roast meat.
meat on barbecue,
Roasted meat. We call it choma.
roasted meat. Okay.
Okay. And then nyunyiza is to sprinkle.
Mm.
To sprinkle.
Okay.
Okay. And then chemsha is to boil. Kuchemsha is to boil. So using these techniques, I would like you to write for me your recipe, your favorite dish. Okay.
Ah, recipe.
Yes. How you cook your favorite dish.